Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani, dunia ina watu wengi ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. I can't forget you.
Shikamoo.
Marahaba binti yangu mrembo, mambo?
Poa, karibu.
Asante.
Nadhani unamkumbuka huyu.
Ndiyo, ni anti.
He, kumbe bado unanikumbuka mwanangu.
Mi sio mtoto tena, nakukumbuka vizuri.
Na yeye ni kijana wake, anaitwa Tash.
Oh, habari yako?
Safi, uko poa?
Yeah, karibu.
Nadhani mngetupisha kidogo niweze kuongea na mama. Nyie mngetafuta sehemu mkaweza kutulia.
Okay.
Sawa, haina shida.
Ha! Umempa Amira, umempa nini mtoto kazi?
Hamna.
Kula leo kakawa mzuri.
Na pale kidogo kapungua kwa ajili ya chuo. Lakini alikuwa ndo
We,
mashallah.
Abby, najua moyo wako unauma sana, tena sana, lakini usinifanye nijione sina thamani katika hii dunia kwa ajili yako. Kumbuka kila kitu ambacho nafanya ni kwa sababu tu nakupenda.
Lakini mimi sikuwahi kukutamkia kuwa sikupendi, na nafanya kila kitu ambacho tumekubaliana. Au kuna kitu ambacho kimeenda tofauti?
Hapana, sina maana hiyo.
Ila maana yako ni ipi?
Abby, Trisha hayupo tena katika uso wa hii dunia na hawezi tena kurudi hata iwaje. So kwa nini usinipe ile thamani kama ulikuwa ukimpatia Trisha? Abby, mimi niko tayari kukufuta machozi, niko tayari kukuondolea maumivu na kurudisha furaha yako kama ulikuwa nayo awali. Tafadhali Abby, nakupenda.
Trisha bado anaishi.
Trisha anaishi? Abby, una maana gani? Acha kuwa hivyo. Trisha ameshakufa na tumeshampumzisha.
Trisha nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe mawili. Bado anaishi.
Mimi na wewe. I can't forget you. I can't forget you. I can't forget you.
vipi? Umemwambia kila kitu?
Hapana.
Ha. Sasa kwa nini hujamwambia? Unajua mimi nilitegemea siku ya leo ungemweleza kila kitu kuhusu yeye kumuoa.
Mama, unahisi angenielewa haraka hivyo? Unajua Melissa ananichukulia bado kama sehemu ya familia tu. Hivyo inahitaji muda wa kumwandaa.
Hizo zama hazipogi tena mwanangu. Sasa wewe endelea kuchelewa chelewa. Utakuja kuta mwana si wako.
Kwa hiyo mama, Unataka kuniambia hizi mambo za kusubiri yashapitwa na wakati? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na baba hamkuwa na subra?
Babako hakuwa mshamba kiasi hicho. Ndio maana wewe nakushangaa. Unakuwa mshamba mshamba.
Basi mama, nadhani wakati mwingine nitafanya hivyo bila kukosea.
Na usije kukosea tena. Chakula kipo tayari, twende mezani.
Sawa, ngoja nikaoge kwanza, maana mwili wangu unajisikia uchovu sana.
Hivi Abi, kwa nini hutaki kukubali kuwa hayupo na hawezi kurudi tena?
Sihitaji kulizungumzia hilo kwa sasa. Kama na wewe pia hauniamini, basi acha nijiamini mwenyewe. Max.
Yes boss.
Naomba funguo ya gari.
Najua haya ndo malazi yako. Na sidhani kama utafiti wangu umeenda tofauti. Mtoto chuple chuple wewe, pokea basi zawadi yangu.
Wewe kama unanigea nigee, masala kunitishia tishia sitaki, sawa? Nipe.
Mtoto mrembo, kukupa nataka, ila naomba kwanza tufanye makubaliano.
Haya, makubaliano gani hayo ambayo unataka mimi na wewe tufanye?
Hapo nilipokuwa napataka kicheko. Nilikuwa naomba kwanza ukubali ombi langu. Unajua Jazira, kwa muda mrefu sana ulikuwa unanisumbua. Na sijui kwa nini unanizungusha zungusha tu, unanizungusha zungusha, au kwa huo muonekano wangu ndio nakufanya uwe hivyo eh?
Kwa hiyo wewe unahisi ukinipa hiyo miguu ya kuku yako mimi ndio nitakubali kuwa na wewe? Hebu angalia muonekano wangu mimi. Unafanania na miguu ya kuku? Hapa kwenyewe nilikuwa napokea tu ili usijisikie vibaya, lakini sina shida na miguu ya kuku, sawa? Yaani kuhusiana na swala mimi na wewe kuwa na mahusiano, sahau. Labda utafute mbadala, lakini kwenye miguu ya kuku umenikosa. Abi,
Uko poa?
niko poa. Nimefurahi sana Abi kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi kukuona. Sorry, tunaweza kidogo tukakaa sehemu tukazungumza zaidi.
Hamna shida.
Basi ingia kwenye gari.
Jamani jamani, dhambi. Du. Leo ndo nimeamini ule msemo unaosema ukiwa na pesa ndo unaonekana kama una nguvu za kiume. Jamani, ila sio mbaya. Hii miguu nitaenda kuisongea hata ugali, mbona bado fresh tu hapa fresh. Kwanza mtu wenyewe nilikuwa hata simtaki, nilikuwa namuogopea tu.
Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni Nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa
Hivi hili swala lina ukweli kiasi gani?
Usitake kuniambia kuwa tayari na wewe umeshaingia kwenye mfumo wa Abby. Hivi unadhani inawezekana kweli?
Mfumo? Hivi unajua ni kiasi gani nampenda Abby? Na nimeshariski maisha yangu kwa ajili yake. Na sio hivyo, niko tayari kufanya chochote kile ili mradi Abby abaki kuwa wangu.
Naelewa hilo. Ila kwenye hili naomba uniamini mimi. Hakuna ukweli wowote hapo.
Moyo wangu umechoka kusubiri. Kama ikitokea nitamkosa Abby, basi sitaona faida ya kubaki katika hii dunia ikiwa sina furaha.
Dunia ni tamu, ila kwangu adhabu bila wewe. Na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Oh, yeah. Oh, hisia za mapenzi moyoni nimejaza kumbukumbu zako kichwani. Dunia ina watu wengi, ila sikuoni, zinanitesa kumbukumbu zako machoni. Hadithi nzuri ya mapenzi nilianzisha mimi na wewe, peke yangu mimi siwezi, fanya urudi nikuone. Dunia ni tamu, ila kwangu adhabu bila wewe. Na vipo vingi nilifanya tukiwa pamoja mimi na wewe. Dunia ni tamu, ila kwangu adhabu bila wewe. Na vipo vingi nilifanya tukiwa mimi na wewe. I can't forget you. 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 Oh.
Karibu sana. Sikutegemea kama ungefika.
Kwa nini uliniwekea imani ya kutokufika sasa, ikiwa tayari tulishaongea?
Hamna, si unajua tena dharura hazina taarifa. Kwa hiyo muda wowote, saa yoyote, lolote lingetokea tu.
Usijali bwana, ilikuwa ni lazima nifike tu, kwa sababu huwa nikiahidi kitu napenda sana kukitimiza.
Asante sana kwa hilo. Vipi? Unatumia kinywaji gani?
I think juice itakuwa poa sana.
Waiter!
Hivi unaamini kwamba mtu aliyekufa anaweza kurudi tena?
Unamaanisha nini kusema hivyo? Inawezekanaje mtu aliyekufa kuishi tena?
Trisha alikuwa rafiki yako kipenzi sana.
Yeah, kiukweli kifo chake kimeufanya moyo wangu wote ganzi. Maana sikuwahi kukaa kutegemea kama ipo siku ningempoteza rafiki yangu katika kipindi kile. Abby, Trisha alikuwa ni mtu mwenye umuhimu sana katika maisha yangu.
Utajisikiaje ukamwona rafiki ambaye umempoteza kwa miaka mingi sana kwa kifo?
Hiyo ni ndoto bwana. Aliyekufa ameshakufa.
Dakika moja naomba naenda toilet.
Sawa.
Sorry, sikuwa naangalia mbele bro.
Usijali, samahani pia.
Vipi? Kila kitu kipo sawa? So tunaweza kwenda.
Nadhani tunaweza kuondoka sasa.
Sawa, nimeshiba.